Na kiwango ya chini kama 500 ndio naweza toa kila mwezi, hiyo inaweza fanyikana.
Mm.
Na ya pili
Mm.
nataka loan,
Mhm.
nataka kujenga nyumba ama kulima shamba, lakini tuko na ile block title deed, nitafanyaje sasa?
Mm. Mhm.
Hiyo ndio yangu, asante.
Okay. Aya, nafikiri kabla hatujasahau tutaanza kujibu maswali yake moja kwa moja.
Tu.
Ehe.
Assalamu alaikum Fadhil, karibu sana. Swali lako la kwanza umesema uko na kiwango ya 500 ambao unaweza kusave.
Kwa mwezi.
Tunakukaribisha, unaweza kufungua, ni sawa. Unaweza kusave hiyo 500 tukihope inshallah mambo yakifunguka tunatarajia usave at least a minimum of 1000. Swali nyingine ulikuwa umeuliza ni title deed.
Mhm.
Unaweza tumia, unaweza inatumika kama security.
Naam.
Unaweza peana title deed yako itumike kama security or collateral ya loan ambao unataka.
Mm.
Kweli hapo hapo kuna swali ambalo linawiana na hayo maswali. Kwa huyo ambaye ashafungua account alafu hakupata fursa ya kusave ama hakupata pesa za kusave kila mwezi. Sasa anauliza kuna ulazima wa kusave hiyo pesa kila mwezi ama nikikosa kusave kila mwezi inakuwa vipi? Account hii inakuwa dormant ama inakuwa vipi?
Asante sana Madina.
Mhm.
Hiyo ni swali zuri sana kwa wale wamekosa, let's say biashara haikwenda vizuri ama kazi imeenda vibaya, huwezi kusave, at least isipite like 3 months.
Haijakwenda sawa. Okay.
Ikipita 3 months inaenda dormant. Na ikienda dormant itakulazimu ufike kwa branches zetu, tuko na 12 branches worldwide.
Naam.
Unaweza fika kwa branch zetu uka-activate your account yako. Si ati tunakulipisha, una activate and then unaweka at least a minimum kwa each account.
Kweli.
Minimum be it 100 ama 50, ni uwezo wako venye utaweka.
Kuna huyu ambaye anauliza, je, hii account inapatikana, yani pesa katika hii account unaweza toa kwa dharura au kuna baadhi ya masharti lazima wafikie ili umudu kutoa?
Ukisave kwa Alpha, Alpha huwezi withdraw.
Mhm.
That is a long term investment.
Okay. Mhm.
What you can be able to withdraw ni emergency loan. Umetokewa na emergency loan, tunakusaidia.
Mhm. Mm.
Unapata emergency loan.
Mhm.
In case umesave kwa Prime, anytime you'll be able to withdraw.
Naam.
Tuko na USSD, tuko na app ambao unaweza withdraw.
Okay.
Na kwa wale ambao ni member, in case umetokewa na emergency, you can be able to have loan up to 120 kwa simu.
Mhm.
That is a mobile loan.
Okay.
And then you can just uzilipe within 6 months.
Na kuna wale wanauliza, mimi naweza pata loan kulingana na historia ya akaunti yangu ama lazima guarantors ama vipi?
Asante sana.
Mhm.
Kuna 4 ways za kuchukua loan Stima Sacco.
Naam.
Number 1, you can have a self guarantee loan. Hii self guarantee loan inamaanisha we mwenyewe unajiguarantee na savings zako.
Mhm.
Tuseme uko na 100,000. Unataka loan ya 90,000 or less than that. You can be able to take a loan without anything. Yani hiyo ni wewe mwenyewe umejiguarantee, waweza ku walk in kwa any branch, ukafill form yako and you will be able to have that loan.
Mhm.
Another thing is asset finance loan ya title deed ama logbook. Hii in case unataka kuchukua land, unataka kununuliwa land na Stima Sacco or vehicle, we can.
Mhm. Naam.